Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Klabu ya Simba imeomba radhi kwa waumini wa dini ya Kikristo, viongozi wa madhehebu yote ya Kikristo, serikali, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania na jamii kwa ujumla kwa usumbufu uliojitokeza kwenye tamasha la Simba Day Agasti 8 mwaka huu. Katika tamasha hilo, msanii Khalid Ramadhani Tunda maarufu Tundaman aliingia uwanjani kutumbuiza, ambapo alitumia mavazi, vifaa na ishara ambavyo vimeibua hisia na kuwakera wengi, hasa waumini na viongozi wa dini ya Kikristo. Kwa kuheshimu imani za watu wote, Simba wamelazimika kuomba radhi kwa tukio hilo. Hata hivyo, klabu ya Simba imesema kabla ya onyesho hilo Simba hawakufahamu kama Tundaman atatumia aina hiyo ya maudhui, kwani siku ya majaribio hakufanya hivyo. Vile vile amewataka wasanii hao waombe radhi kwa jamii, ambapo wamekiri na kuahidi kufuata taratibu sahihi katika kuomba radhi na kujutia kosa hilo.